Moja kwa moja tuko na Dullah Mbabe, bingwa na mtu ambaye amefanya makubwa sana kwenye ngumi za Tanzania. Kati ya pambano ambalo unatamani sana kurudiana na Katompa na ilikuwa limeandaliwa lakini imeshindikana. Future yako kuhusu na malengo yako kurudiana na Katompa ni vipi?
Hela Katompa nishakula na tutapigana Arusha mwezi wa 6. Yaani biashara ishaisha, yaani Aisha Katompa sasa tushaika kapuni, kombe lake nishakula na sasa hivi nipo kambini kwa ajili ya kujiandaa mechi na Katompa. Kwa hiyo Watanzania mnanipenda na kuja tena, msienipenda na kuja tena kwa sababu bado mkubwa ni Allah peke yake. Yeah.
Dullah, tumeona umeshinda pambano lako la Zanzibar. Kwanza unalizungumziaje baada ya kushinda kwa KO?
Pale sijaweza kushinda ila pale nimeenda kufungua. Yaani unajua Zanzibar tumeenda kuonyesha kwamba ngumi zinachezaje. Kwa alionyesha Ibrahim Class ngumi anachezaje, zinachezaje. Ibrahim mdogo wangu nilimwambia onyesha ngumi zinachezaje. Alafu mimi nikaenda kuonyesha kwamba ngumi zina madhara gani. Alafu Mandonga akaenda akaonyesha ngumi zina faida gani. Kwa hiyo pale kuna tumetoka Dar es Salaam watatu, tumeenda kila mtu akaenda kuonyesha alichonacho. Kwamba Mandonga akaenda kuonyesha Zanzibar kwamba mtu akishinda anafurahi vipi. Ndio maana akapoteza. Dullah Mbabe nimeenda kuonyesha kwamba ngumi zina madhara gani. Nikaenda nikampiga chuma akalala. Ibrahim Class akaenda akaonyesha kwamba ngumi zinachezwaje. Kwa hiyo pale tumeenda kutoa ladha zote tofauti, yani ladha zote tofauti.
Ya 10. Kati ya kitu ambacho watu wanakizungumzia sana kuhusu wewe, kuhusu fight zako, huwa staili yako ya kutaka kila pambano upige knockout, ambayo watu wengi wanasema kwamba hiyo inakukosti kwa sababu unatumia nguvu nyingi sana. Kama ukikosa knockout unakuta una lose.
Hey, sawa. Hiyo unajua siku zote kwamba bondia unavyoanzisha mchezo au ulivyo hauwezi kubadilishwa. Yaani hauwezi kubadilishwa. Hakuna mtu atakayekubadilisha. Yaani hiyo ndio style yangu mimi. Na kwamba ukiangalia na mechi box record zaidi ya 26 nimeweza kuwapiga tu knockout. Ambapo kwa Tanzania nimewapiga hadi wazee wote hawa kwa knockout hivyo hivyo, raundi ya tatu kaka kap chini, kaka kap chini. Nimeenda China, nimeweza kuleta mkanda wa dunia ambaye hakuna bondia yote aliweza kuleta hapa Tanzania wa WBO, ambao ni mkanda ambao unamilikiwa na mabondia wakubwa tu. Kwa hiyo yani kwamba hiyo ndio style yangu mimi. Ila ukiona kama style namna gani unapanda wewe. Ili tujue je, naweza au siwezi. Yes.
Dullah, umesema hapa ili uwe championi lazima uwapige machampioni. Tuliona ulifanya wewe, alifanywa Mashari, pia akafanya Francis Cheka. Lakini sasa hivi mabondia waliokuwepo kwenye kizazi hiki cha .com cha Instagram hawapendi kupigana wenyewe kwa wenyewe. Yaani kila mtu anajiita yeye mwamba lakini akiwa chumbani kwake. Unadhani kwa nini?
Kwanza sasa hivi ukiangalia mabondia wengi Bongo hii tunapokwenda, kuna watu utawatoa unaona kule wana wapambanaji. Alafu kuna watu wa bondia wengine wa mchongo. Unajua kuna mabondia wa mchongo na kushangaa kuna baadhi ya mapromota mimi naongea nao, kuna bondia anaambiwa bondia huyu vipi? Anamwangalia kwamba au simtaki. Baba, kama kule kwetu kule vita ni vita mura. Yaani kupambana ni kupambana tu. Ni kweli kwa sababu unaona mimi ukileta hata shetani naruka naye. Ukileta kibwengo mimi naruka naye. Yaani mimi sichagui, yaani mimi ni mkulima wa kweli, sichagui jembe. Lakini ni kweli na huwezi kupata mafanikio kama kuna mechi unaogopa. Si unaona kama twa mimi nimempa pongezi sana kwa ile mechi. Kwamba ile mechi alitumia si majina matatu. Nipo mimi na Ibra tukiwa Zanzibar. Tukaangalia tukamwambia bondia huyu hapo usicheze naye. Akasema tukamwambia huyu usicheze naye. Akakaa kwa siku akasema hapana, mimi nacheza naye. Tukamwambia akacheze naye. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ameweza kupambana hadi mwisho na ameweza kumaliza mechi. Kwamba unajua ingekuwa bondia mwingine pale hawa ndizi nyama, ndizi mchemsho alikuwa hawezi kumaliza. Kwa hiyo unatoka mtu kwa upande wa boxing unatakiwa uwe vile. Yes.
Wewe umeibuka kupitia Francis Cheka. Pale ndo kila mtu alikujua Dullah Mbabe ni nani. Kiduku ameibuka kutoka kwako, japokuwa amepigana mapambano kadhaa, lakini mapambano yako ndio yalimfanya Kiduku ajulikane. Hapa katikati umekuwa na panda shuka kidogo, na ulisema kwamba utarudi na tumeona umerudi. Sasa hivi kwa mabondia wa ndani sasa hivi ni nani ambaye unatamani umalizane naye?
Unajua hilo swali naomba niliweke kidogo kwenye kapo. Kidogo. Kuna mechi ya mwezi wa 6 nikiimaliza hiyo nitawaambia ni nani anafuata.
Kwa nyumbani lakini.
Iwe nyumbani iwe Ulaya, iwe wanatakiwa Ulaya itakuwa ni ngumu, ndo mtaka mimi Ulaya kwa sababu hamna promoter yoyote. Kwa sababu hata ule mkanda niliochukua China WBO fee yake tu zaidi ya dola 1800. Hamna promoter anaweza akalipa fee yake. Ndio maana mkanda sijui hata sijui wanatoa uko wapi sijui. Kwa hiyo ngoja nimalizane na Katompa kwa sababu si ndio na dini langu ule na kipolo changu ule. Na mimi mtoto wa Mwananyamala ujue. Kipolo situpi na pasha moto na kunywa chai. Kwa maana ndio tuko hivyo. Kwa hiyo ngoja tumalizane tarehe 16 mwezi wa 6 hiyo tutatangaza.
Kwa mfano siku pambano likitokea wewe na Mwakinyo, unazungumza mazungumzo.
Unajua kwanza kuna vitu viwili. Mwakinyo jua yuko weight yangu mimi. Hayuko kwenye weight yangu mimi, anacheza kilo 76.2, anacheza kilo 69. La kwanza, la pili, unajua Mwakinyo naona katika vurugu zake zote mimi haniongelei. Hawezi kuniongelea. Hajawahi kuniongelea vibaya. Sijui, japokuwa kuna watu wengine mtu anakuja kukwambia tu kwamba Mwakinyo anaongea vile vile sijui. Lakini mimi sijawahi kumsikia. Mimi napendaga mtu nione akiniongelea kwa ubaya, anione kabisa wewe mbaya. Aniongelea ubaya nione. Kwa hiyo pambano na Mwakinyo sidhani kama itakuwepo.
Kwa mfano wewe akipandisha weight au ukishusha weight, inaweza
Kwanza mawili. Na kitu ambacho hakitowezekana kwa sababu management yake na mimi tunaheshimiana na mimi na yeye tunaheshimiana. Unajua hata mpaka leo anakuja nyumbani napiga story.
lakini si mchezo.
Ni mchezo, lakini kwa mimi sidhani kama nitaweza kucheza.
Dula, hapo hapo umezungumzia pambano la Twaha. Tumeona Twaha baada ya kupoteza pambano, Mwakinyo alisimama kwenye ulingo wa ngumi na akasema kwamba ngumi sio harusi, kilichowakuta ndugu zenu mtakisikia. Ni kama amefurahishwa kuona Twaha amepigwa, na wewe umempongeza Twaha baada ya kupoteza pambano lake. Unadhani kwa nini maneno yamekuwa mengi?
Wale sasa si wasimu. Wale wenyewe wasimu kama Simba na Yanga. Kwa hiyo vita vao mimi sitakiwi ni jaji wala nijue. Kwa hiyo wao Mwakinyo na Twaha wabaki Mwakinyo na Twaha. Wale si wa Tanzania, yule Mluguru yule mnani, wale watabaki wataelewana tu. Lakini mimi najiongea mimi kama mimi, kwa hiyo sijajua kama Mwakinyo kama wakafurahi au kachukizwa kwa tukio lile. Kwa hiyo kitu mimi siwezi kuijaji.
Kwa mawazo.
Wewe maneno yako ukiwa unaongea utukani, unasema tu bwana Figalo Munyu Zigalo Munyu, lakini Mwakinyo amesema mabondia wote wanaomtaka ni wanawake, hauna hajamuona bondia wote anaweza kupiga naye, na pia akatoa ofa kwamba yote anemtaka ana 500,000 kila raundi, lakini raundi 10 sharti umalize ili akupe hiyo hela. Mabondia wengine wakawaka wakaona kama ametadharau, tukamwona Haji Manara ameingilia kati, ameadhalilisha wanawake, lakini Mwakinyo haja comment chochote. Ni sawa kusema mabondia wote wanamtaka wanawake na hizi tambo zinatakiwa kwenye ngumi, ama tunatakiwa tuwe na mipaka ya kuzungumza?
Iko kitu tukaongea yeye Mwakinyo, basi ana maana yake mpaka aongee kwa kitu. Kwa hiyo kama sasa sijajua, unajua ndio mama anashindwa kujaji kujani kwa sababu hiyo issue sijaifuatilia sana kuijua. Yeah, kwa hiyo mimi
Na ukiangalia pambano lao wengi wao wana hamnalo kati ya Mwakinyo na Kiduku, na hata bungeni nakumbuka waziri mkuu aligusia kwamba ni moja pambano watu wengi wanalisubiria. Wewe unafikiri ni kwa nini halitokei, na likitokea litakuwaje? Itakuwa zaidi ya ile ya kwako wewe na Kiduku au litakuwaje? Wewe unavyofikiria kwa maoni yako.
huu mchezo bwana unaona mwenyewe yote hata akapoteza pale. Sababu Mwakinyo naye ngumi anajua. Twaha naye ngumi anajua. Kwa maana yote anaweza akapoteza. Lakini kwa vurugu zao mimi kuzijaji da siwezi.
Lakini mdogo wako alijibu, Mfaume akaingilia kati, akamwataki Hasani, akasema mcheza baikoko, mara akasema anavaa vikuku, kila kitu alizungumza. Licha wewe kuwa na maneno mengi, na mmoja bondia ambao wanasifika kuwa na maneno mengi ni Dula Mbabe, lakini ukutia neno lolote, ukutaka kuwa sehemu ya huu ugomvi, ama wewe uliona kabisa acha tu damu zisininurukie?
Yeah, mimi sikutaka kwa sababu unajua Twaha weight ya Twaha ana uwezo wa kushuka kucheza kwa Mwakinyo, Mfaume ana uwezo wa kushuka kupanda kucheza kwa Mwakinyo. Kwa hiyo tukumbuke pale kuna dabi inatakiwa ichezwe. Kwa hiyo yani yote ile ni biashara inatengenezwa. Kwa hiyo wenyewe wanakuambia Waswahili wanakuambia ngoso unamwachia ngoso. Yeah.
Umesema kuna mtu analinda brand, lakini kuna mtu anataka kuchukua brand yake. Tufafanulie katika hili, nani ambaye analinda brand na nani ambaye unamuona anataka kuchukua brand ya mwenzie?
Ukiangalia kwa muda fulani bado Mwakinyo alikuwa na brand kubwa. Na naweza nikasema tuache unafiki kwamba kwa ngumi za Tanzania mpaka leo ngumi zinachezwa Masaki, Oysterbay, wapi wapi wapi, sehemu ambazo Mlimani City sijui wapi. Mimi nadhani bondia wa kwanza kucheza eneo hilo ni Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo kwa mimi hapa kwanza kidogo naweza nikampa yeye ndio alikuwa ni brand kubwa. Yes.
Ana mchango wake kwenye thamani ya ngumi.
Mkubwa tu, sio mdogo. Yaani kiukweli ni mkubwa kwa sababu baada ya kushinda Uingereza Kuja hapa na yeye ndio bondia wa kwanza kuingia pale bunge nani Ikulu.
Ikulu.
Kipindi cha Magufuli yupo, alienda Ikulu.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni nadhani nikasema mchango wake mkubwa sana kwenye ngumi. Na ndio maana unaona ngumi leo hii zinacheza ngumi, unaweza ngumi zinapigwa, unachukua simu yako, unaweka pale, unaenda chooni kukojoa, unarudi simu yako unaikuta. Lakini zamani baba, hey, simu iko mfukoni hata unaitamani. Sababu ngumi zinapigwa Manzese, Mwananyamala, Tandale, Mabibo, yani sehemu mtu haja na ndara, lakini sasa hivi ngumi zinapigwa Masaki.
Tumalizie kuhusu mafanikio ambayo umekuwa nayo, na nimeona kati ya mabondia ambao kifinancial mko vizuri, hata wewe umekuwa ukisema kwamba na umeonyesha mara kadhaa kwamba bwana, mafanikio yako na mabondia wengine, unakuta wengine wamepigana kwa muda mrefu, lakini mafanikio yao ni changamoto. Wewe unawashauri nini?
Na unajua kwenye mafanikio ya mtu bana, inategemea, kuna vitu vingi sana. Unaweza ukawa mwenyewe, unaweza ukawa msaidizi wako. Naweza nikasema mimi kama Dula, mimi naweza nikasema na msaidizi wangu. Kwa kweli mafanikio yangu ya maisha, tukiachana boxing. Boxing inachana na walimu. Lakini tukaenda kwenye mafanikio ya maisha, mimi naweza nikasema wife. Kwa sababu mke wangu ndo alikuwa anatengeneza mwongozo mzuri. Unajua mwanamke ana uwezo wa kujenga nyumba kwa haraka, na mwanamke anaweza kubomoa nyumba chap. Kwa mimi naweza nikasema namshukuru tu mke wangu kwamba ni mtu ambaye anapambana sana na maisha, ambapo mimi ni mtafutaji, lakini katika utafutaji wangu nikimkabidhi fungu anaendeleza vyema sana. Yes.
Ugomvi wako na Pendo Njau umeisha.
Nani?
Pendo Njau maana ulisema utampiga.
Mimi sina ugomvi na Pendo.
Lakini ulitangaza kwamba kuna siku utamkosa mtu ngumu ukampiga.
Mimi sina ugomvi na Pendo. Niliwaambia kwamba pambano langu asichezeshe basi. Mimi sina ugomvi kwani
Kwa nini sasa sichezeshe? Wakati ni referee na ana kibali cha kuchezesha mapambano yote.
brother, kwani siku kunipigia simu atakaonioji nikwambia siji. Itakuwa ni kwa nini? Si nimekataa?
Una haki.
Yaani hapo nimekataa. Yaani nimekataa. Yaani unajua kufuga nywele kupenda ni uchafu tu. Lakini wembe shilingi 100. Yaani ukiwa na nywele kibao. Yaani
Ndio unataka asishike hata peni.
Azishike. Na sio hata jaji.
Hiyo nimependa mimi maamuzi yangu. Kwani
Ikitokea yuko kwenye ringi siku hiyo anachezesha upigani.
alapo inajua. Yaani sio kama sitapigana kwamba sitaki kuongea chochote. Unajua issue ya Pendo mimi naye tuliongeza, tuliitwa na commission ya kusimamia ngumi za kulipwa, Chuma, Nasoro Chuma, cha Ulembo Barasa na mwanasheria, katibu wa TPBRC, tuliitwa tukakaa tukaongea. Kwa issue ya Pendo mimi na Pendo, na unajua hata kuchat na chati. Hata jana nimepost kitu kwenye account yangu, ame like, ameongea vitu ambavyo fresh, tunakaa tunaongea, ame comment nini. Kwa hiyo tuko hivyo.
Na mwisho kabisa tumalize. Mandonga wewe unamchukulia ni bondia ama unamchukulia ni comedy kama ambavyo kuna kundi limejigawa?
Bondia yule. Bondia yule. Asema unajua anabadilika eh.
Wale wanamchukulia Mandonga
Unajua kila siku tunapokwenda Mandonga sasa anazidi kubadilika eh. Anajua kupigana. Kwa sababu hata ukiangalia, ukikaa chini ukiangalia sana vizuri mechi ya Zanzibar, mimi kwa matokeo yale siwezi kusema 100% kama Mandonga kapoteza.
Lakini kwa haraka haraka Dula, Mandonga anapigana mapambano mengi sana kwa muda mfupi, na utaratibu na sheria hairuhusu.
Kwa nini?
Kwa sababu ana utaratibu miezi mitatu.
kuna energy inapotea. Professional boxer kuna nini?
Vipi? Sijaelewa.
Box inatakiwa
Unajua ngoja tukumbuke, unajua mchezo tunacheza sisi ni biashara.
Energy
This is a business brother.
yes.
Umeelewa eh? Kwamba ni biashara, kwamba unaweza kucheza leo ukacheza kesho. Kwani amacha mbona anacheza amacha? Nimeshapiga na amacha 2000 kipindi Mcuba yupo. Nimepigana jioni, asubuhi nikapigana nusu finali, jioni nikapigana finali. Kwa hiyo Mandonga pigana mwanangu, ikiwezekana yaani kwanza leo pigana. Kwa sababu hiyo ni biashara. Hiyo ni biashara. Anakula na lala kwa sababu boxing. Hata kutaka asipigane, utampa hela kula. Mwacha apigane. Na ni muda wake, kwa sababu Mandonga ni mkubwa kiumri ujue. Unajua tuache utani. Mtoto wake kwa sababu nakumbuka nimecheza cha Morogoro. Niliwahi kwenda nikakuta mtoto wake ana miaka zaidi ya 22. Kwa kama miaka 22 tufanyie kapata mtoto miaka 15. Sasa 22 ni mkubwa. Kwa hiyo ni muda wake. Mimi mwenyewe namsupport mwanangu, pigana leo, pigana kesho. Pigana kesho kutwa, ikiwezekana hata kufia ulingoni lakini hela upate. Yes.
Bwana asante tu.
Pamoja sana.